Bwana, Magodani Online TV pekee daima inakupa faida.
Magodan Online pekee twasonga mbele, Magodan Online pekee twasonga mbele.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa chaneli hii ya Magodani Online TV, ikiwa ni mara ya kwanza ni kuombe na kukumbushe, fanya kitendo kizuri cha ungwana kwa kusubscribe na kwa like na kushare na comment. Kuna mtazamaji ameuliza swali kuhusiana na mmea huu wa mshona nguo katika masala ya mvuto wa mapenzi, na mimi nikaona si vibaya niweze kumjibu, lakini kupitia video kwa faida ya watu wengine na wao waweze kufaidika. Mshona nguo una mambo mengi kama tulivyotanguliza kuzungumza katika kuna sehemu huko tumezungumzia ni namna gani unaweza ukatibu maradhi mengi, lakini leo nitakuja kuzungumzia katika masuala ya mapenzi. Huu mshona nguo una mvuto mkubwa sana endapo utajua ni namna gani ya kuweza kuutumia. Huu mshona nguo kuanzia majani yake mpaka kufikia hivi vidude ambavyo unavyoviona juu ama hivi vimiba, ni dawa kubwa sana katika swala zima la mvuto wa mapenzi. Kama wewe unasumbuliwa na masuala ya mahaba, basi cha kufanya nenda katika mmea huu, na wakati unakwenda beba sadaka yoyote ile ya nafaka, mpunga, mchele ama mahindi, mtama, peleka pale, kisha mwambie Mwenyezi Mungu, na uchuma mmea huu kwa nia ya kwamba nahitaji kupendwa kadha wa kadha. Ukishanuia manuizi yako, uchume mmea huu. Ukishachuma, unaweza ukachuma majani, lakini vile vile unaweza ukachukua hivi vimiba. Tukienda katika upande wa majani, kwanza kabisa chukua majani yake mabichi haya, nenda kaya ponde ponde ama yasage, tumia kuogea kwa manuizi ambayo umeyakusudia ya masuala ya mvuto wa mapenzi. Utatumia kuogea asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7, huku ukiwa na nia yako ya mvuto, iwe mvuto wa mapenzi, iwe mvuto wa biashara, iwe mvuto wa kupendwa na bosi zako, kukubalika na mabosi zako, basi weka manuizi yako katika matumizi ya dawa hii. Lakini vile vile unaweza ukatumia hivi vimiba. Vimiba hivi kavichume, ukishavichuma nenda kavikaushe vizuri kabisa, hakikisha vimekauka vizuri, kisha vitangwe, vitwange hivyo vimiba. Ukishatwanga nenda utumie sasa. Ukishatwanga tumia unga huo kwa namna hizi ambazo nitakuelekeza hapa. Ni namna ya kwanza ni kwamba unachoma kwa manuizi. Unachukua moto kisha unachoma, na vizuri zaidi ukawa unachanganya na dawa inayoitwa mvuto. Dawa inaitwa mvuto, unachanganya pamoja, kisha tumia kuchoma kwa manuizi ambayo uliyoyakusudia. Kama unahitaji kupendwa na fulani, mtaje huyo fulani wako. Mfano, wewe Mwajuma binti Mariam. Taja jina la mama yake, usitaje jina la baba yake. Mariam Fatuma binti Mariam. Kwa hiyo unatumia kunuia manuizi hayo. Nahitaji 1 2 3, utatuweka manuizi yako yote ambayo umeyakusudia ili uweze kufanikisha lako. Lakini namna nyingine ni kwamba ule unga unaweza kuweka kwenye chakula ambacho atakachotumia huyo ambaye uliyemkusudia, ikiwa yupo karibu. Kama yupo karibu, unaweza ukatumia kutia kwenye chakula ambacho yeye atakula, na baada ya hapo nenda kampe chakula hicho hale, utaona maajabu makubwa. Lakini kama yupo mbali, basi tumia kuchoma dawa hii pamoja na mvuto, au chukua na baruti, changanya kwa pamoja, kisha nuia manuzi yako na uchome kwa mvuto wa aina yoyote ile. Huu ndio mmea unaitwa mshona nguo, na umeitwa mshona nguo ni kwa sababu vijiti vyake huwa ukipita vinanasia kwenye nguo. Kwa hiyo unaweka manuizi yako kama namna nguo hii, kama namna mmea huu unavyoweza kunasia katika nguo zangu, basi nahitaji fulani binti fulani aweze kuniganda, nahitaji fulani binti fulani anigande. Unaweka manuizi yako, utaona maajabu makubwa kuhusiana na mmea huu wa mshona nguo. Ni mmea una mambo mengi, unatibu vitu vingi, na mmea huu majani yake ukaweza kunywa, kwa maana ukayaponda ukatumia kunywa, inaongeza damu. Ni dawa inayotibu mambo mengi, vidonda vya tumbo vile vile. Ukichukua majani yake ukayatwanga vizuri ukapata unga wake, utatumia kunywa kwenye chai ama uji kwa ajili ya kutibu vidonda vya tumbo. Kwa hiyo tumezungumzia mmea huu kuhusiana na masuala ya mahaba, lakini mmea una mambo mengi mengi sana kuhusiana na tiba ya asili, tiba ambayo ukitumia mmea huu vilivyo, basi mambo mengi utaondokana nayo katika mwili wako. Kwa hiyo na imani kwa darasa hili fupi utakuwa umefahamu kuhusiana na matumizi ya masuala ya mahaba ya mapenzi, kuhusiana na mmea huu wa mshona nguo, kuwa ni mmea ambao ukiutumia vilivyo, basi utapata majibu kwa haraka sana. Ndugu zangu, yapo mambo mengi ya kuelezana, lakini naomba kwa siku ya leo niishie hapa. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, ni kuombe na kukumbushe usubscribe, uwe ni familia na uweze kuweza kupata taarifa kila ambapo tunapozituma video zetu, lakini like na kushare video hizi kwa watu wengine na waweze kupata faida. Shukrani sana kwa watazamaji wenu na usikivu wenu. Bye bye.
MAGODANI Online pekee twasonga mbele, MAGODANI Online pekee twasonga mbele.